Ndiyo, tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, na ndugu yetu anaitwa Lea akitujuza mengi zaidi. Lea anasema nilifurahia uwepo wa hapo ofisini kwa huyu kijana sana. Pazuri, alinikaribisha nikanywa chai na akaniambia kuhusu hiyo kazi na inaweza isinifiti, nahitaji training kwanza kabla sijaanza. Nikamwambia yani kaka, niko tayari, niko tayari, naamini kufanya kutanifanya niendelee kuwa bora, natamani pia kujifunza vitu vipya, kwa niko tayari. Nilizungumza hivyo nikiwa na furaha sana, na akaniambia basi sawa, sasa nita arrange siku ambayo tunaweza tukaonana nikakupeleka kwenye hiyo ofisi na kila kitu niachie mimi. Wewe tu unachotakiwa kufanya ni kuweka CV zako vizuri, vitu ambavyo unaona ni muhimu, na hiyo kazi utaelekezwa kila kitu. Nikamwambia asante, nimefurahi sana. Akaniambia sawa. Basi mimi nikamwambia asante kaka, nashukuru sana na Mungu akubariki sana. Akasema amina na tuko pamoja, salimie sana mama. Nikamwambia sawa, na akanisindikiza, lakini akaniambia utachukua usafiri, akawa ananipa pesa. Mimi nikamwambia kaka, asante, mimi ninayo nauli, wala cha usijali, unachonifanyia ni kikubwa sana. Akaniambia no, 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 wewe bado hujaanza kazi. Nimekutoa huko, umekuja mpaka huku, unahitaji nauli, kwa naomba uchukue nauli. Kwa hiyo alikuwa ameshika mkononi mwake na mimi sikuwa najua ni shilingi ngapi, ila ni pesa akanipatia. Sasa nashika naona mbona kama pesa nyingi, unajua pesa ambayo imezungushwa kwenye kama kibunda hivi, lakini ndio hivyo nimepewa jamani, nauli tafanyaje sasa jamani? Eti kuna mtu anakataa hela? Ni nani anakataa hela jamani? Atukatage hela. Basi kwa hiyo nikamshukuru, asante sana. Na leo anasema basi moja kwa moja nilianza safari na nikamjuza mama kuhusiana na hili. Mamangu akaniambia, mwanangu, Mungu ni mkubwa. Amesikia maombi yako, mimi mamako ambaye nakuombea heri na kuombea mafanikio mwanangu, utapata hii kazi, inaweza ikawa haina mshahara mzuri, lakini nikwambie ni hatua ya kwenda hatua nyingine kuliko kukaa nyumbani mwanangu. Nikasema yani mama, nikipata hiyo kazi nitafurahi sana. Mama akaniambia, si umesikia? Yani nakwambia kijana kasoma mpaka manje huko, lakini ana upendo huyo kijana ajabu. Vijana wengine wanasomeshwa na mama zao, mama zao wanajituma kweli kweli katika nyakati za ujane, anajitoa kuwekeza kwa watoto wake, lakini unakuta watoto wengine hawana moyo wa shukurani mwanangu, hawana moyo wa shukurani, hawasaidii tena wazazi. Unakuta mtu kaoa mke, mke ndo anaanza kumcontrol huko. Mwingine unakuta kaolewa, akiolewa ndo anasikiliza mume, angalii tena kuhusu mama. Lakini huyu kijana ana moyo wa tofauti, amemfurahisha mama yake, amemfanyia masurprise, yani mpaka huyu mama amekuwa kijana, yani huyo rafiki yake. Basi nikamwambia mama, mi mama nitakufanyia surprise kubwa, wewe niombe tu. Basi tukafurahi na mama, ikawa hivyo. Mamangu ni mama ambaye kwa taarifa za awali, kwa namna ambavyo mimi nimekuwa na hekaheka za hapa na pale, kuaminishwa mamangu mchawi kumekuwa na sehemu kubwa sana sana, lakini uthibitisho wa uchawi wake kwamba huyu ni mchawi ndio uthibitisho bado sijaupata. Lakini mahali ambako nimewahi pita, nimekutana na watu wameniambia live, mamako ni mchawi, tena mchawi kweli kweli, amehusika kwenye kifo cha baba, amehusika kwenye kifo cha mdogo wangu. Ni mamangu ni hatari kuliko unavyowaza. Lakini kwa uhalisia wa kawaida mamangu ni mtu wa ibada, na sio tu anafanya ibada tu, ni mtu ambaye anafanya ibada lakini ananisisitiza pia na mimi kufanya ibada kwa bidii sana, kuona mimi niko najituma nafanya kama mama anavyosema kuhusu ibada. Sasa najiuliza hili jambo linawezekanaje? Yaani mtu anawezaje kuwa mchawi na akasali? Mtu anawezaje kuwa mchawi na akaswali? Yaani mchawi mchawi na akapata nafasi kuingia kwenye nyumba za Mungu. Yaani ibada zile zinazofanyika, ina maana huyu mtu hizi ibada hazimuunguzi. Maana nasikia Nguvu za giza, uchawi, unapokutana na nguvu za Mungu, ina maana ule uchawi unafifishwa, ule uchawi unaharibiwa, anakuwa kama anaungua moto, hawezi kustahimili huo moto. Lakini mbona mamangu ni mtu wa ibada? Yani kuhusu kusaidia watu hivi, sijui kuna mwanamke amepatwa na changamoto katika wanawake ambao watajiorganize kumsaidia, na mamangu utamkuta. Na hiyo ni sifa ya pekee ambayo mamangu anayo, ni mama mwenye moyo mzuri. Ni nini sasa hiki? Inawezekanaje? Hayo yote ni maswali pia nilikuwa nikijiuliza, lakini nilingoja nipigiwe simu na huyu kaka aniambie ni lini hiyo atanipeleka huko. Basi nakumbuka nilikaa siku ya kwanza toka nimekutana naye, nikakaa siku ya pili, siku ya tatu akanipigia simu. Na hapa alinipigia nikapokea, nikamsalimia, shikamoo kaka. Akaniambia marhaba, ujambo? Nikamwambia si jambo. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia tu niko nyumbani. Akasema sawa, mama yuko wapi? Nikamwambia mama yuko jikoni. Akasema sawa, nipe hata nimsalimie mama. Nikamwambia sawa. Kwa mimi nikachukua simu nikampelekea mama. Mama akamwambia nakushukuru mwanangu, nakushukuru sana, asante kwa moyo wako wa pekee, nashukuru kuona hizi hatua zinanitia moyo na mimi mama yenu, nashukuru sana, endelea kumsaidia mdogo wako, usichoke. Basi yule kijana akasema mama, tutalipambania hili mpaka litakuwa sawa. Basi mama akanipa simu akasema sasa naomba kesho asubuhi tukutane, na akanielekeza wapi tukutane. Nikamwambia sawa. Akaniambia saa 2 kamili make sure uko pale. Nikamwambia sawa, nikuelewa kaka, asante. Basi mama akaniambia kama kawaida, kujiweka nadhifu ni kitu cha kwanza, uhakikishe unapendeza. Nikamwambia mama sawa. Kwa hiyo nikaandaa nguo yangu mapema, jamani, kesho napelekwa mahali ambako naweza nikapata kazi ya kujishikiza na nikaendelea kujijenga, lakini kwanza natakiwa kupata training kwanza ya hiyo kazi. Sawa sawa. Basi jambo likawa na heri jamani, mpaka pambazuka mapema nikajiandaa ili nionekane pale eneo la tukio, huyu mtu yani anikute pale. Kwa hiyo mimi inabidi nifike kabla saa 2. Kweli nikafika mapema kabla saa 2 kwa sababu nilianza kutoka nyumbani mapema na usafiri mimi natumia ni daladala, kwa hiyo nilitoka mapema sana. Ndio.
EFM 103.3 Mbeya.
Ndio. Lea anasema basi alinipigia simu nikamwambia nimeshafika kaka, akaniambia basi mimi sekunde chache niko hapo. Kweli alikuja na nikaiona gari yake ile ile ambayo alikuja nayo nyumbani siku zile. Kwa hiyo na mimi nikasogea pale, nikapanda, nikamsalimia tena, akaniambia marahaba, na moja kwa moja tukaanza safari. Gari inanukia, wewe, gari inanukia. Kaka yuko smart jamani, msafi, anapendeza. Basi mdogo mdogo tukaanza safari, tumeenda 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 tumeenda, tukafika sehemu, akaenda akapaki, akaniambia kuwa huru, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa kaka. Tukashuka, tumeshuka, akachukua simu yake, kuna mtu akampigia, akamwambia niko hapa parking, akamwambia niko free, niko free, kwa sababu alikuwa ameweka loudspeaker, kwa hiyo nikawa nasikia niko free, karibu ofisini. Kwa hiyo tukaingia kwenye ofisi moja. Tumeingia kwenye hiyo ofisi, mimi ndo sijui chochote. Kwa nikakaribishwa pale, tukaenda nikamkuta mkaka mwingine, akatukaribisha, karibuni sana, asante. Tukakaribia pale na kakaangu huyu akasema, ehe, unapambana ni nani yako huyu? Yani ndo alivyomuuliza, unapambana ni nani yako huyu? Yeye akacheka akasema, maswali ya nini? Mimi nimekuambia una nafasi, umeniambia nije, nafasi ipo ya uhakika, nimemleta. Anasema yani namna ambavyo unanipigia simu, yani unanipigia simu kwa msisitizo, yani kwa msisitizo. Mimi nikawa tu nimetulia. Akasema ni mtu wangu wa karibu. Akamwambia sasa si ndo nifafanulie. Akasema ni mdogo wangu. Akasema mdogo wako yupi? Basi inaonekana ni watu ambao wanafahamiana. Akasema huyu ni mdogo wangu, Ni mtoto wa rafiki wa mamangu. Mamangu ana rafiki yake wa karibu sana, kwa hiyo ni mtoto wake, amemaliza chuo ndo kama nilivyokuambia. Na mimi hapa anaweza kukaa kwa muda mfupi kati tunaweka mazingira sawa. Akamwambia sawa, sawa. Na yule mtu akaniuliza maswali mawili matatu, nikamjibu. Akasema mbona huyu anaweza kabisa. Anaweza kabisa hapa kazi hii anaiweza kabisa. Hapa ni nini zaidi wanafanya? Hiki ni kiwanda. Ni kiwanda. Kwa hiyo kuna kazi ambazo lazima ufanye training kwanza, yani uelekezwe ndio ufanye. Kwa hiyo wala hahitaji elimu ile zaidi ya darasani. Utaelekezwa, kichwa chako kuwa chepesi. Ndio. Anaitwa Leah. Leah anasema basi ulikuwa ni ukaribisho, nami nikakabidhiwa rasmi kwa huyo bosi, na siku hii hii ilibidi nianze kupewa maelekezo. Kwa hiyo huyu kaka akaniambia free free, sawa mdogo wangu Leah. Nikamwambia asante sana kaka. Akasema hapa atakuelekeza kila kitu na utanicheki muda wa atatoka saa ngapi? Alimuuliza huyu bosi wa hapa. Akasema saa 12 hivi naweza nikawa nimempa maelekezo, kwa sababu hiyo nafasi ambayo nataka afanye ina maana akimaster mapema, mimi kesho ataanza kufanya fanya kidogo, naona ana kichwa chepesi. Basi akaniambia basi ukiwa unaanza kutoka nipigie simu. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikakaa hapa na kweli nikaelekezwa nini ambacho nitakuwa nikifanya. Ni vitu rahisi ambapo sio vigumu hapa kiwandani. Nikaelekezwa, muda ukasogea, nikaanza hivyo kupiga story na watu, na muda ukafika mpaka ule muda unakaribia kutoka. Nilikaa nikampigia tena kaka simu, na mimi ilikuwa ni kumpa taarifa kutokana na maelekezo aliyoniambia kwamba nikiwa nakaribia kutoka nimpigie simu. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia kaka, muda wa kutoka umekaribia, kwa hiyo nataka nitoke hapa nianze kutafuta usafiri. Akaniambia no, usitafute usafiri kwa sababu mimi siko mbali na hapo. Nikamwambia nakuja kukuchukua leo, nitakupeleka nyumbani kwa sababu nataka nimuone mama pia. Nikamwambia kweli kaka? Akasema yeah. Nikamwambia kaka asante, namheshimu sana, yani namheshimu kwa sababu ni mkubwa kwangu, lakini pia namuona ni mtu mwema, ni mtoto wa rafiki wa mama. Kwa hiyo yani nimekuwa mtu mwema tu kwake. Basi Leah anasema kweli nilikaa pale, alikuja na akanichukua na tukaanza mdogo mdogo tukawa tunaenda nyumbani. Akaniambia umejisikiaje siku ya leo? Nikamwambia nimejisikia vizuri, hata vitu sio vigumu. Nilihisi ni vitu vigumu, kumbe huko viwandani ni training tu ya muda mfupi na mtu unaanza kufanya. Kwa sababu nimeelekezwa, haya rudia rudia rudia. Nimerudia, yani kesho naamka nafanya. Akasema hongera sana, vizuri, napendeza hivyo kuwa na kichwa smart. Nikamwambia asante. Tukafika mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani, basi ndo mimi kumkaribisha karibu. Mama alikuwepo, mama kumuona, mama akafurahi akasema hey, tena leo lazima ule chakula pamoja na sisi. Akasema pana mama, mimi nimlesha tu mdogo wangu. Mama akasema mimi chakula ninapika sasa hivi hivi unavyoniona hapa, nishaandaa mboga hapa tu sasa hivi napika. Mwanangu karibu ukae ukila hapo, ukienda nyumbani fikiria mambo mengine, sio tena kuanza kutafuta chakula. Basi mama akafurahi sana, na mimi nikaenda nikabadilisha nguo zangu, nikarudi pale tukakaa, tukawa tunapiga tu story kuhusu kule kazini, namueleza kuhusu ile mitambo na nini na nini. Akasema wao, kitu kizuri. Mama kweli akamaliza kuandaa chakula, tukakaa mezani tukala chakula, na muda ukafika ameshamaliza, akasema mama asante. Akasema Leah, basi tutaonana next time, basi fanya kazi yako, na nafikiri kesho mtakuwa na mazungumzo pamoja na bosi wako. Nafikiri mtazungumza zaidi kuhusu mshahara, maana naona sasa kazi amejua umeshaiweza, nalipanaje kwa utaratibu wake, wala usiwazi kiwango kidogo cha mshahara. Sawa, nikamwambia nakuelewa kaka, hamna shida yoyote. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaamwaga pale na mama. Mama akazidi kumshukuru, we mamangu anashukuru, wewe mamangu anashukuru, mwanangu asante, mwanangu asante, tunakushukuru sana mwanangu, mwanangu nakushukuru, yani Mungu akubariki sana, Mungu akutunze mwanangu, yani hivyo mamangu anashukurani sana. Basi akatuaga pale, akapanda gari yake akaondoka.
Karudi na mama, mimi nikaanza kumpigisha mama story ya kule kwenye kiwanda nilipoenda, nikaona namwambia jinsi ambavyo kazi iko nyepesi sana mama, yani nitafanya kwa bidii mama. Kwa hiyo kesho ndio mtazungumza kuhusu mshahara. Nikamwambia ndio mama, lakini nimedodosa dodosa, mishahara yao sio mikubwa mama, mishahara yao midogo. Akasema mwanangu, kuliko kukaa nyumbani ni bora ufanye huko bye bye time. Nikamwambia ni kweli, wakati ungezidi kutafuta kazi nyingine kuliko kukaa nyumbani, si ndio? Nikamwambia ndio mama. Kabisa mama, kaa nyumbani hapa hapana, tafanya tu hivyo. Mama akaniambia umeambiwa kama shilingi ngapi? Nikamwambia mama 250,000. Nikamwambia ndio mama, 250,000. Umejuaje? Ah, sasa si unanijua mama, nimekaa nimedodosa dodosa watu. Akasema sasa sinategemea wewe ambako umepata kwenye hicho kitengo chako. Nikamwambia ndio hivyo mama, yaani sijui, lakini ni 250,000 mama, mwezi mzima. Ndio 250,000 mama. Basi tukacheka na mama. Mama akasema sio mbaya kwa kujisikiza mwanangu, fanya tu. Nikamwambia kabisa. Mimi nikamuuliza mama, mama ulikuwa unamwambia huyu kaka akishapata chakula akienda nyumbani tu afikirie vitu vingine, kwani hajaoa? Mama akacheka. Mama akacheka kweli, akasema kwani unaniuliza hivyo mwanangu? Nikamwambia namuona kama ni mkaka ambaye labda ana familia na nini hivi, ana watoto. Akasema hapana mwanangu, huyu kaka alikuwa anasoma nje, unaona, amekuja huku Tanzania, ndio hivyo mambo ya kazi, watu wanamtaka afanye kwao afanye kwao, yani bado hajawa na familia. Nikamwambia mama. Akaniambia kwani vipi mwanangu? Nikamwambia mama tu nimeuliza, yani vile ulivyokuwa unamwambia, kwa sababu nahisi ana familia. Akasema hapana. Basi tukaishia hivyo, mimi nikaendelea na ratiba zangu. Asubuhi pampambazuka, mimi niko na kibarua changu sasa. Sasa hivi mimi napanda zangu daladala naenda kule kiwandani. Kweli tulipo tukapata nafasi ya kuongea na yule bosi. Yule bosi akaniambia nitakulipa mshahara kwa hii kazi 500,000. Unajua, nikajiuliza 500,000 mimi sasa, kwa sababu mimi hapa yani mdodosi dodosi wa mambo, yani mtu wa kudodosa dodosa mambo. Akaniambia mbona kama umeshangaa kiwango hichi hakija kutosha? Sasa unaanza kazi unaanza kazi na kutajia kiwango hiki cha mshahara, kwa sababu wewe ni msomi, unaona kicho kiwango 500,000 ni ndogo. Unajua kuna watu wanafanya kazi kwenye maofisi makubwa na hiyo ndio mishahara yao. Nikamwambia hamna bosi, hamna bosi. Akasema fanya kazi kwa bidii, hiyo ndio mshahara ambao utakulipa, na leo nisha kuandalia hapa tu saini kabisa, tufanye kazi. Basi mimi nikamwambia asante bosi. Akasema utaitwa kwa taratibu za kiofisi, mwajiri ataniita, ina maana HR, na mambo mengine yataendelea, wewe endelea kupiga kazi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaanza kufanya kazi ambayo jana yake nilipewa maelekezo. Kwa mdogo mdogo, na najua kufanya kazi viwandani nahitaji speed, usikae unashangaa shangaa. Kuna mimi najitahidi kuendana na kasi kulingana na shughuli ambayo mimi ninaifanya hapa. Nimekuwa busy, nimekuwa busy, nimekuwa busy, na huku pia simu unatakiwa usiwe nayo. Yaani simu unaweka kwenye begi lako, kuna makabati unaweka. Lakini hata nguo pia uvai nguo zile ambazo umekuja nazo, kuna nguo maalum ambazo unavaa. Kwa hiyo vitu vyako unaviweka kwenye kabati. Kwa hiyo nimefanya kazi, nimefanya kazi, unajua tena ile morali unataka kufanya uonyeshe kwamba you are the best na nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefanya shughuli zangu, naenda kwenye kuangalia simu yangu, nikakuta message tatu ambazo amenitumia yule kakaangu aliyenitafutia hapa nafasi ya kazi. Mmoja aliniambia, hujambo Leah, Leah umefika kazini salama. Ya pili, naamini uko okay, basi nikutakia wakati mwema. Ya tatu, ndipo na mimi nikaamua kurudi na kumpigia. Nimempigia simu imeita imeita hapokei. Nimepiga tena simu inaita inaita hapokei. Ikabidi nijibu kwa message, nikaambia kaka, nashukuru Mungu nilikuja kazini vizuri, nikafikia kwenye kazi na nashukuru Mungu nimejua kiwango utalipwa. Asante sana kaka, Mungu akubariki sana kwa upendo wako, kwa kunisaidia kupata nafasi ya kazi. Naamini huu ni mwanzo mzuri kwangu. Hivyo kwa hiyo ile message ikawa imeenda na ngoja sasa yeye anipe majibu. Leah anasema basi mimi nikaendelea na shughuli zangu za hapa na pale, muda ukafika wa kuondoka. Nimefika na angalia tena simu na angalia, nikakuta tena yule kaka alinipigia, yule kakaangu alinipigia. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejiweka sawa sawa, nimejiandaa. Baadaye Natoka sasa, nikaamua ngoja nimpigie kaka. Nikampigia, akapokea, akanambia uko wapi? Nikamwambia yani hapa ndo niko kwenye geti ndo natoka. Akaniambia sawa, unaweza ukanisubiri hapo? Nikamwambia uko mazingira haya kaka? Akaniambia ndio, niko mazingira haya. Sasa mimi ninachokumbuka mahali ambako yeye anafanyia kazi ni mbali na hapa. Yani siku zile kule ambako tulitoka tukaja mpaka huku ni parefu. Ana issue gani ambazo waga anazifanya karibu na mazingira haya sijui, lakini aliniambia siko mbali na mazingira haya. Nikamwambia kaka sawa. Kwa hiyo nilikaa nikamgoja hapo. Nilimgoja kama dakika 15. Akawa amefika, akaniambia pole, umeningoja sana. Nikamwambia sio sana kaka. Akaniambia sawa. Akaniambia kuna sehemu naenda, nikahofia unaweza kupata changamoto usafiri, ngoja nitakudrop mahali. Nikamwambia kaka asante sana. Asante. Akaniambia vipi leo? Nikamwambia kaka nimechoka sana. Yaani nimechoka. Alafu huko hakuna simu, hakuna nini. Ni mapumziko tu pale ndo unapata simu. Unachukua simu yako unaangalia. Unarudi tena. Akasema yeye ndio utaratibu wa shughuli nyingi za viwandani na ofisi nyingi pia wanafanya hivyo, sio kitu kibaya. Nikamwambia unisamee nilichelewa kukujibu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaacha simu. Akaniambia sawa, lakini nikwambie kitu. Nikamwambia ndio kaka. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea. Anaitwa Lea. Lea anatueleza haya katika safari yake ya maisha, na Lea anasema basi hii ni safari sasa tunarudi nyumbani. Huyu mtu kwa nini yuko around na maeneo haya? Mimi sijui, lakini amesema ananipiki kwa sababu anapita njia hiyo, ameona nisije nikapata shida ya usafiri, amenichukua. Kwa mimi nikamwambia unisamee kaka, kwa sababu uliponitumia ule ujumbe nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya kazi na utaratibu wa pale unabidi uweke simu. Akaniambia nikwambie kitu muhimu pia. Akaniambia unapofika kazini nitumie message, kama sitapokea nitumie message, niambie umefika kazini. Sawa. Nikamwambia sawa kaka, sawa. Lakini mimi unajua ni mtu mzima eh. Ama mimi sizungumzi kwamba mimi ni mwanamke wa chini ya miaka 18, nishapita huko kwenye miaka 18. Eh? Anyway, yani mimi nikifika kazini nikitaka kuanza kazi vile kabla hatujaweka simu nimpigie simu yeye. Ni bosi wangu. Ni nani? Jamani, tukifika kazini tunapigia ndugu zetu tuwapa ripoti kwamba sasa ndio naenda kufanya kazi. Ha? Tunafanya hivyo. Si tunafanya kwa wapenzi maybe au watu wetu wa karibu. Na zaidi labda kwa mpenzi, labda mke, mume, unaweza ukafanya hivyo. Sasa huyu mimi nimjulishe asubuhi, yani kwamba sasa hivi ndo tunaenda kuanza kazi, so nini nini nini. Lakini nilijibu sawa kaka, nimekuelewa. Basi tunaenda, unajua ninifikisha mpaka nyumbani. Anifikisha mpaka nyumbani. Manake nikafika sehemu nikawa namwambia kaka ungenitopa hata hapa hapa naweza nikapata usafiri kwa urahisi. Akasema no. Akanaangalia sana, sema bado na time. Kuna mtu na miti naye, so bado na time. Ngoja tu nikupeleke. Nikamwambia sawa. Kwa nikashushwa pale, lakini leo hakushuka. Akaniambia bye basi baadaye. Nikamwambia sawa. Basi mimi nimeenda zangu ndani, nikamweleza mama pia habari njema za kiwango cha mshahara nini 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 hivyo, tukacheka pamoja na mama. Nikaoga, nikapumzika zangu kwa ajili ya shughuli tena kesho. Sasa mimi nimeenda zangu chumbani, niko na kisimu changu, kuna watu wangu muhimu mimi ambao na lazima niwacheki, nipige nao story mbili tatu. Wako watu ambao mimi niko free now kuwatafuta, nikikuta amenibipu tamcheki. Wako ambao nashare nao kuhusiana na kibarua changu kipya, stories za namna hiyo. Alinipigia kaka simu usiku, nikapokea. Akaniambia uko okay Lea? Nikamwambia ndio kaka, za kwako? Akaniambia nzuri, unafanya nini? Labda tunaweza tukaongea, usio kama una kitu unafanya. Nikamwambia hapana kaka, nipo tu. Akasema unafanya nini yani? Nikamwambia niko tu kitandani kaka. Akasema okay, ushaoga, mshakula? Nikamwambia ndio nishakula, nishaoga, mida hii aishafanya vyote. Akasema mama yuko sawa. Akaniuliza kuhusu mdogo wangu, nikamwambia yes, tuko sawa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Akasema vizuri.
Akasema basi mimi nilikuwa nataka nikutakie usiku mwema. Nikamwambia asante kaka, na wewe pia nikutakie usiku mwema jamani, ulale salama. Asante pia kwa kunipigia simu. Akasema usijali, usiku mwema, akakata simu. Niko hapa nimetulia jamani, simu za usiku tena jamani, ni good night. Hiyo good night hiyo vipi jamani? Basi mimi mwanamke tena naanza kuona namna gani tena jamani, kakangu huyu wa hiari namna gani tena. Lakini yote juu ya yote mimi nikafanyaje? Nikatulizana paka pambazuka. Nilikuwa na ruti za kwenda kwa mtaalamu. Kipindi kile yale mambo yameanza, nilikuwa napenda sana kwenda kule kwa mtaalamu. Lakini nikwambie kuna mazingira ambayo yametokea. Yaani sasa hivi najikuta niko karibu sana na mama. Yaani niko karibu na mama. Yaani vile tunaenda church pamoja, tunafanya ibada. Yaani naona kwamba hadi kuna siku nikasema, hivi unajua watu wanaweza wakapanda kitu cha ubaya kuhusu mtu wako wa karibu, yani ukapandishwa ukapandikizwa sumu, labda babako au mamako au nani yako, mwanga yule, mwanga nakwambia, mchawi yule, anawanga kabisa. Unaona, na ukashtuka, mchawi, mamangu mchawi hivyo. Sasa mimi nimeshasikia kwa watu, na mdogo wangu alinitamkia, lakini aliambiwa na yule mama wa rafiki wa mdogo wangu. Nilienda kule kwa upande wa baba, kule rafiki wa baba aliniambia mamako ni mchawi. Yule mtaalamu alinithibitishia na akasema mamako anataka kukupa mikoba. Yani ni kama mama amenipotezea, yani amenitoa kwenye ramani, yani amenivuruga, yani nimevurugwa. Basi pamepambazuka, alinicheki yule mshikaji. Huyu mshikaji yeye alishamaliza chuo. Shamalizaga chuo na yeye yuko na mishe zake, lakini ameenda mkoa mwingine kutafuta maisha. Kuna connection alikuwa ameipata, akanipigia. Akaniambia vipi Leah? Nikamwambia poa. Akasema tuwasiliane. Nikamwambia kuna siku nilikucheki sikukupata. Akasema vipi unaendaga kule kwenda kucheki? Nikamwambia niwe muwazi. Niwe muwazi, niliendaga pale nimemaliza mitihani nini. Kaenda nikamwambia nimemaliza chuo, tafuta kazi. Akaniambia mambo yatakaa vizuri na nini na nini. Kiukweli sijarudi tena. Sijarudi tena. Akasema lakini vipi unajisikiaje? Nikamwambia yani sasa hivi niko tu vizuri. Vipi kuhusu mamako? Nikamwambia mama yuko vizuri. Akaniambia vipi ile swala ambalo mtaalamu alikwambia sasa hivi utakiwa upambane, utafute kitu cha kufanya ambacho kinaweza kikakutoa hapo nyumbani ukaanza sasa kufight na maisha yako. Nikamwambia yani hapa ni vile tu ulikuwa upatikani, kwa sababu hata hapa ninavyokuambia mimi nimepata nafasi ya kazi. Umepata nafasi ya kazi? Nikamwambia ndio, nimepata kazi nafasi kiwandani, mshahara ni mdogo, lakini naona kwa kuanza sitaki kuangalia elimu niliyokuwa nayo. Shilingi ngapi basi? Na mimi nikamwambia 500,000. Akasema kwa kuanzia sio mbaya. Kwa kuanzia sio mbaya, uko unacheki vitu vingine. Lakini ni wapi umepata? Kwa hiyo uko bado nyumbani? Nikamwambia ndio. Akasema lakini ungesikiliza ile mganga alikwambia. Unajua yule anasemaga vitu vya kweli, unajua. Usipuuze. Toka hapo nyumbani. Akaniambia unajua mimi huko kuna deal mimi naona unaweza ukaifanya. Nikamwambia issue gani? Akasema kuna kazi huko, kama vipi njoo. Nikamwambia wewe, yani nije huko niache huko kazi niliyopata? Akasema sasa si ndio ukae uanze kukaa mbali na mama yako, anza kujisimamia wewe mwenyewe, uanze kutafuta maisha yako. Uweze ukajua mamako ametuliza huo mzuka, pengine unaona wote mandoto uone nini, mdogo wako yupo, wote mpo okay, ana mipango gani, lakini ujue tu mamako sio mtu mzuri. Nikamwambia mimi kuna muda unajua na yani nakuwa siamini hayo mambo unajua. Anasema kwa nini? Nikamwambia wewe, hivi unajua mama yangu ni mtu wa ibada. Yaani unajua kuna muda nahisi kama namkosea Mungu kumuhisi mama yangu hivyo, au kusikiliza watu ambao wana chuki na mama yangu. Akasema wewe Leah, acha mambo yako. Kwa yule mganga awe na chuki na mama yako, anamjua? Anamjua? Au mimi niwe na chuki na mama yako ninavyokuambia hivi, ananijua? Au mimi namjua? Acha zako bwana, acha madharau. Watu wanakuambia kwa maisha yako, afu sasa hivi unaanza kujifanya kana kwamba yani kama sisi tunataka kuchonganisha na mamako. Mamako mchawi, mamako ni mchawi. Wewe ukatae ufanyaje? Mamako ni mchawi. Yule alikwambia ondoka hapo. Ondoka kwa nini? Kwa sababu anazidi kukupumbaza. Unaona sasa madawa yalishaingia hapo.
Sasa hivi unaona kama sisi tunakwambia kitu ambacho sio kweli. Unaona, wewe mwenyewe uliniambia babako aliambiwa, si ndio? Uliniambia wewe mwenyewe hiyo sentence kwamba babako kule kijijini rafiki yake alimwambia bwana, moja mbili tatu, twende sehemu, si wakaona mamako ni mchawi. Maana hii story nilimsimulia. Babako alifanyaje? Alikataa, akasema hamna kitu kama hivyo, hakuna kitu kama hicho. Bwana, mke wako ana mpango wa kukutoa kafara, hakuna kitu kama hicho. Nini kilitokea? Si ulimpoteza mzee wako? Angalia, ndio maana uliambiwa kaa mbali na huyu mama, ameshakupumbaza. Yani wewe Lea bwana, yani akawa ni mtu sasa ambaye ananinungunikia na kuniambia kwamba nabidi niyafuate yale maneno ambayo yule mtaalamu ameniambia, lakini sasa hivi mimi ndo nishapata kazi, ndo nafanya kazi na tuko very close na mama. Yani sasa hivi tuko karibu. Yani mimi nikirudi tu mama akiniuliza maswali naanza kumwambia mama, yani mama, yani mama, yani mama. Nyumba yetu imechangamka, tuna furaha, mamangu mtu wa ibada, yani tunafanya sote ibada, yani kila kitu kimecool, kila kitu kiko okay. Yes, haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Lea katika safari yake ya maisha katika siku njema ya leo. Msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio, nami nikitazama dakika zangu zinanitupa mkono.